Kwa upande wako wewe, watu ambao wanakuja sasa hivi kwenye game wakiongea tofauti au wakiongea vile ambavyo wewe upendezwe, inakuumiza au unaona bora tuviache huko huko?
Bambo simkubali, simpende kabisa, yani hata kumuona kwenye maisha yangu.
Kwa nini?
Anatisha yule baba yule, anatisha kabisa na tumbo lake hivi. Umeona? Alafu pia nishamchekigi zamani kabisa kwamba tucheki kazi, akaniambia siwezi kufanya kazi na wewe bado mdogo. Nikaona kabisa tayari shida. Kwa hiyo tangia hapo mimi simpendi wala simkubali wala nini.
Mbona mwanao yule Shafii mwanake yuko na kina Bambo?
Nilimsema, unafikiri atarudia tena? Uweze kukuta tena ashuti na Bambo.
Unajua mtu anashindwa kutafuta namna yake ili afahamike. Umeelewa eh? Binafsi yangu mimi sikufahamika kwa kumtukana mtu. Nilifahamika kwa kufanya kazi zangu na naendelea kufahamika. Yule kijana nilimpigia simu, nilimuona, akaniambia bwana samahani, nilikuwa siko serious, sijui na nini. Nikamwambia kwa nini unitaje mimi? Watu wako kibao, kwa nini unitaje mimi? Lakini yule mtoto ana matatizo. Nimekuja nimemuona yupo Yanga pale. Si unajua mimi niko Simba mara nyingi sana. Nikicheza na Mtanga, anacheza against nini. Yule ana vitu fulani vya chuki kunichukia mimi kwa sababu mimi niko Simba. Unajua ushabiki huu wakae vijana sasa hivi wafike hatua waelewe kwamba utani kama uwezi bora uache. Huu sio vita. Unakuta kushangaa mtu Simba na Yanga anaenda uwanjani anakaa mtu na mkewe. Yeye haoni. Lakini usiende kunitukana mimi mbele ya watu afu mimi wewe sikujui. Kwanza mimi anijui hata kwangu alivyoajaja kwangu. Anasema eti alikuja kwangu akaniambia nataka kuact, nikamwambia eti wewe bado mtoto. Yote katunga. Umenielewa eh? Nimeongea naye kwenye simu, kama anabisha mtuite tukae tuongee uone. Lakini nilimpigia simu, nilipata namba yake sehemu, nikampigia, akaniambia bwana nisamee bwana mimi hivi na hivi. Mimi kama mtu mzima nilimsamehe. Sikutaka kuendelea na nani kupoteza poteza muda na watoto kama hivi. Mwingine amekurupuka kaongea, ajui alitendalo. Yeye aliona kwake itamsaidia, lakini sio kwangu. Nikamwambia kabisa kwamba wewe unataka kunichokoza mimi. Hii tukutaka kwenye show uone maisha magumu. Maana mimi zangu nazijua. Kwenye show mimi wewe nakubeba, naondoka na wewe. Lakini sasa nikaona basi ni mtoto tu ambaye aliongea tu. Basi mimi nimeamua kumsamehe. Na ndio maana kusikia chochote mimi nikiongelea. Na ndio kwanza wewe unaniuliza, lakini mimi niliongea naye binafsi. Nilimpigia simu yeye kabla ya kwenda kuongea simu yoyote. Nikasema kuna nini? Maana watu walikuwa wananiuliza, washikaji wengine, mbona dogo anakufanya hivi? Nikasema mimi sielewi. Hata yule mwenzake alikuja kuniomba tukaekti. Sasa sijajua yeye matatizo yake yakoje yani.
Kweli basi vijana ifike pahala muwe mnaheshimu misaada mnaopewa, mkishauriwa muwe mnatafuta kiki. Maana hizi ndo kiki ambazo watu wanazisema sasa.
Na ni kweli, kwa sababu huwezi kuzungumza mbele ya kadamnasi ya watu kwamba eti mimi namchukia tu Bambo, sijui anafanyaje, sijui. Wewe unanichukia kivipi yani? Kwanza kuna tatizo gani mimi na wewe? Wewe kama unafanya komedi zako, unataka kutafuta mimi unichokoze mimi ili upande. Angalia basi tupange mimi na wewe, sio kanizungumza tu hadharani mimi bila kujua. Naweza mimi nikashikwa na ghadhabu afu nikakuvaa. Umeona eh? Sasa tunakuta jamaa mkorofi sio kitu kizuri. Nikamwacha tu kama kawaida. Mimi kwangu mimi binafsi nishaamua kumsamehe.
Ni comedy.